Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi Alikiba amekuwa akipata basi ni mashavu makubwa sana. So amekuwa akipata deals nyingi sana kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivutia mziki wake ukiwa na fans wengi sana. So makampuni mengi sana hutaka kumtumia Alikiba as a icon na kuweza kupata deals kama hizo hapo na kuweza kulipwa pesa mingi mno. E bwana, baada ya deals ambazo zimeweza kutokea, so Alikiba aliweza kushare na watu katika Instagram na kuweza kusema kwamba nimekuwa mtumiaji mzuri sana wa product za Asasi Dairies kila mara ninapojisikia kunywa maziwa yenye ubora wa hali ya juu, lakini jana nimenufaika zaidi kupokea zawadi kutoka kampuni ya Asas. Nawashukuru sana kwa kunikumbuka King Kiba. So unaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo Alikiba aliweza kupokea adhabu hiyo hapo, zawadi hiyo hapo, na zawadi hiyo hapo imeweza kumfurahisha sana Alikiba, na kitu hicho hapo unaweza kuona ni very very special. So lakini watu wengi wakiamini kabisa Alikiba asingeweza tu kupokea kizawadi kama kile pale, bali kutakuwa kuna mtonyo ndani yake, kwa sababu kitendo tu cha kuposti na kuzungumzia Asasi basi inawezekana ikawa ni moja kati ya deal ambalo ni kubwa sana. So Alikiba ameendelea kuaminika lakini pia kukubalika na makampuni mbalimbali kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika mziki wake. So kitu chochote ambacho wewe ungeweza kufanya na kikakufanya ukawa star, lakini pia ukakifanya kwa umahiri, lakini pia ukakifanya kwa ari kubwa sana, basi kitu hicho hapo kingeweza kukusaidia wewe na ukaweza kupata jina, lakini pia ukaweza kupata heshima kubwa sana. So unaweza kuona Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiaminika sana, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na ndio maana imekuwa kwake rahisi kwa kampuni yoyote kuweza kumchukua Alikiba na kuweza kumtumia as icon, lakini pia kumtumia as moja kati ya watu ambao wangeweza kufanya vyema katika product ambazo ni husika sana. So tunaona kabisa mmoja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya Alikiba basi ni kuweza kuachia ngoma kali, lakini pia ni moja kati ya msanii nambari 2 kwa Tanzania. So baada ya Diamond Platnumz basi Alikiba ni namba 2 kwa sababu yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya kijana ambaye amekuwa kompetita mzuri sana kati yake yeye na Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote Diamond Platnumz ukiweza kumkompiti basi unaweza ukamfanyia kompiti na kukompiti na Alikiba na wala si msanii mwingine. So bwana, Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri sana, na kila mmoja hilo limekuwa likionekana wazi kabisa, na kila mmoja lazima alitambue kwamba Alikiba he is very special, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na kipaji kikubwa sana, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimwangalia Alikiba as one of the favorite artists in Tanzania, in East Africa, in Africa. Vyote kwa pamoja amekuwa akiwa bora sana na akiwakilisha vyema. So bwana, vitu kama hivyo hapo vipo tu na vinatokeaga kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipata deals kubwa sana, na ndio maana amekuwa mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wamebahatika kuwa maarufu, lakini pia umaarufu wake amekuwa akiutumia vizuri sana, na kila mmoja hilo angeweza kuliona na kila mmoja angeweza ku appreciate, kwa sababu moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na vitu ambavyo vimekuwa vikijulikana wazi kabisa, basi Tanasha Alikiba ni mmoja wapo na amekuwa akipata respect kubwa sana. So bwana, watu wanazidi kuendelea kufukunyukua kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika familia ya Diamond Platnumz, na kila mmoja kutaka kujua kwamba Kitu gani ambacho kipo ama behind the scene ni kitu gani ambacho kinaonekana kabisa wazi na ambacho kila mmoja anataka kukifahamu. Basi kama Diamond Platnumz kweli ni moja kati ya watu ambao baba yake si Mzee Abdul, basi Mama Dangote atoke wazi na kutuambia kwamba pia Diamond Platnumz ni kabila aina gani, anatoka wapi na kwa vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi sasa hatuelewi, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiaminisha kwamba moja kati ya watu ambao Diamond Platnumz ametoka basi ni kule Kigoma, lakini kwa sasa hivi sasa kila kitu kinaweza kubadilika na kila kitu kinaweza kupelekwa kama vile ambavyo wao wenyewe wameamua kutaka iwe hivyo, kwa sababu kila kitu kinaonekana very very complicated kutokana na maneno ambayo yameweza kutoka kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, lakini pia kutoka kwa Ricardo Momo. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwazisha sana watu. So bwana, watu wanaendelea kuwastaki familia ya Diamond Platnumz kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika familia hiyo hapo, kutokana na vile ambavyo Uncle Shamte yupo katika familia ile pale, lakini pia Nyange ambaye ameweza kutajwa, Mzee Salum ambaye pia inasemekana ni baba yake Diamond Platnumz, lakini pia Mzee Abdul pia akiwemo katika listi hiyo hiyo kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. So bwana, kuna mapicha picha mengi sana ambayo ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuyaelezea ama kuweza kuya explain, kwa sababu ni very very vitu fulani ambavyo kusema za ukweli ni vigumu sana katika vichwa vya watu, na kama wewe unataka kuona ni kigumu, basi wewe anza tu kufikiria kama ingekuwa ni wewe, alafu ungeweza kutoa maamuzi gani, kwa sababu kila pande huonekana ikiwa na maneno yake mazuri, lakini pia yenye ukweli. Sasa ukweli ni upi hapo? Sasa ndio shughuli ambapo huanza kuja na kila mtu haelewi kwamba sasa who is who, nani ni nani, nani anatakiwa awe mwenye kitu na nani anatakiwa asiwe mmiliki wa Diamond Platnumz. So bwana, penzi la Kusa na Aunty Ezekiel linaonekana ni moja kati ya mapenzi ambayo ni noma sana, lakini pia watu wengi pia wakizalau, kwa sababu ni kama vile watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Aunty Ezekiel amepotea njia, na pale ambapo alikuwa kwa Mose Iyobo basi ilikuwa sehemu sahihi, na kila mtu amekuwa akipenda sana ile combination ya Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, kwa sababu Mose Iyobo anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wametulia sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wako very fresh kabisa, na ni moja kati ya watu ambao wako very very genius, na kila mmoja hilo lazima alielewe. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa na wakishindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka Aunty Ezekiel akaweza kumove on kutoka kwa Mose Iyobo na kwenda kwa Kusa, unaweza kuona kabisa ni Long of Jonah, lakini pia ikionekana kuna usaliti mwingi sana katika mapenzi ya Aunty Ezekiel, na ndio maana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki kabisa. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu ambacho wewe unahisi kabisa kitakuwa sawa, lakini pia kila mmoja ataweza kukielewa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, kumbuka kwamba kila mmoja anakupenda sana wewe ambaye uko karibu na sisi hapa Dar Live Trends.